Leo tulikuwa na baraza ambalo ndio tumemaliza sasa hivi muda huu. Baraza hili ni baraza la kawaida ambalo tunajadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya wananchi katika halmashauri yetu. Kwanza kwa changamoto hizo za barabara tuelewe, na wananchi naomba waelewe vizuri. Kuna migawanyiko ya barabara. Kuna barabara ambayo inatakiwa ihudumiwe na vitongoji, vile barabara ndogo ndogo za kuingia ndani, lakini kuna barabara ambazo inatakiwa ihudumiwe na vijiji, ambayo vijiji ndio inatakiwa itekeleze hiyo miradi midogo midogo, lakini kuna miradi sasa ambayo ya barabara ambayo inatekelezwa na halmashauri kupitia TARURA. Ni barabara ambazo imekuwa kwa muda mrefu halmashauri ikihudumia kwa kiwango cha changarawe. Hizo ni barabara ambazo haziepukiki kutengenezwa, na naamini kwa kipindi hiki hizo barabara hazijaharibika kwa kiwango ambacho haipitiki. Ni maeneo machache sana yenye changamoto hiyo ambayo nadhani meneja wa TARURA hapo ndani ametuelezea jinsi ambavyo anaendelea kujishughulisha na kushughulika kwa ajili ya kurekebisha hayo maeneo madogo madogo, na hasa naye alikuwa anaeleza kuhusu changamoto ya upatikanaji wa fedha, lakini nadhani mambo yatakwenda vizuri. TARURA wamesema kwamba wao barabara ambazo wananchi wamezisonga kwa maana ya kujenga ndani ya barabara na kusonga barabara wataacha bila kutengeneza kwa sababu wananchi hawataki kusogea. Lakini nataka kutoa wito kwamba barabara hizo hatutaziacha. Ni lazima barabara hizo zitengenezwe kwa sababu inatoa huduma kwa wananchi wale wale ambao wanataka kuzuia maeneo. Sasa ni vizuri tutaendelea kuwaelimisha ili waweze kusogea taratibu, waachie barabara, kwa sababu ikitengenezwa kwa kiwango hicho kitakachotengenezwa na TARURA ni kwa ajili ya huduma yao pia wenyewe. Hakuna serikali ni nani? Serikali ni hao hao wananchi ambao wanapita. Hakuna serikali itakayotengeneza hiyo barabara alafu baadaye serikali ndio ije ipite. Ni sisi wananchi. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi kuachia eneo la barabara kama ilivyoelezwa na meneja wa TARURA kwamba mita 10, 12 na maeneo mengine. Kwanza alieleza kwamba ni busara, sio kwamba ni sheria, yani ameepuka ile sheria 2007 akasema ile sheria inataka mita 20 kwa 20. Ina maana inakuwa ni disaster kwa maana ya kilio na maombolezo kwamba nyumba nyingi zitaondolewa. Kwa hiyo kwa sasa ni kwamba tutawahamasisha wananchi na wataachia barabara, na nadhani lazima barabara itatengenezwa na hatutakubaliana na hoja ya kuacha barabara bila kutengeneza.
Lakini katika masuala ambayo tumezungumza, kuna moja kubwa ambalo limeibuka ambalo linahusu habari ya wanafunzi zaidi ya takriban 49 ambao hawakuonekana, walitakiwa wajiunge na kidato cha kwanza mwaka huu Januari 2018, lakini mpaka sasa kwa takwimu ambayo tumepewa hawajulikani walipo. Kwa hivyo wanafunzi wao wako katika shule mbalimbali ndani ya kata 27 za Arusha DC. Sisi kama madiwani au mimi kama diwani wa kata ya Uturoto, kwa kweli hilo limenigusa, maana mimi pia ni mzazi. Kikubwa nilichokifanya ama ambacho naenda kukifanya na kwenda sasa kukutana na viongozi wangu wa ngazi ya chini, maana yake wenye viti wa vijiji, vitongoji, mabalozi na watendaji wangu wa kata, kuweza basi kubainisha kwamba katika kata ya Uturoto ni mwanafunzi yupi ama wanafunzi wapi ambao waliteuliwa ama walichaguliwa Januari 2018 na wameshindwa kuripoti katika shule yangu ya kata ya Inyoito Sekondari ama hata katika shule zingine za jirani, na kwenda kulifanyia kazi kwa mapana kupitia vyombo vya ulinzi na usalama.